Asante sana. Mimi ni naitwa Kiprono Kutuny na mimi ningependa kuongelea mambo mawili ambayo yanaendelea katika siasa yetu ya nchi. Ya kwanza ni mambo ambayo yalifanyika yesterday kule KICC, ile ODM na UDA relation. Tumeona na jana pale walisema ya kwamba hii 10 point agenda plan ambayo iliwekwa na Baba Raila Odinga na Mheshimiwa Rais imekuwa implemented 80%, of which according to me they are very wrong, kwa sababu ile mambo yote ambayo ilisemwa pale iko kwa ile karatasi, haijakuwa implemented hata moja. Ya kwanza ilikuwa compensation ya watu ambao walipigwa siku ya maandamano, during demonstration, watu ambao walipigwa, wengine wakauawa. So wale wazazi ambao walipoteza watoto, wale watu ambao walipoteza mali yao ilikuwa wakuwe compensated, na hivyo ndio walikuwa wameagree, lakini tumesikia kwamba wameweka a budget ya almost 2 billion or 2 million or 2 billion, ndio at least wapate, lakini tunataka ikuwe implemented. Unajua kitu imewekwa kwa budget haijakuwa implemented, so mpaka hao watu wakuwe compensated ndio tuseme hiyo kitu imekuwa implemented. Ya pili ni maneno ya Electoral Commission. Pale walikuwa wamesema ile kuteua wale watu ambao wanasimamia ile board ya election, all stakeholders, kila mtu ahusishwe, lakini bado mpaka wa sasa hatujui ni nani waliamua haje hetoko nako pale, lakini walipitia ile process ya IB, ya bunge, of which si mbaya, lakini wakasema nati kuna mambo mingi ambayo haijakuwa implemented pale. So mimi nataka kuambia watu wa ODM na UDA ya kwamba muimplement ile 10 point agenda plan. Kama ni compensation mupeane, kama ni maneno ya IEBC, kama ni maneno ya demonstration, kama ni maneno ya kucreate the office ya leader of opposition, ipelekwe pale public participation, watu waelezwe, watu watoe maoni, watu waseme ni nini hiyo wangetaka ifanywe aje, alafu ipelekwe pale parliament. Kama watu wamekataa, iwekwe chini. Kama watu watakubali, ikuwe at least ikuwe implemented. So mambo mingi pale haijakuwa implemented, lakini kwa sababu ya siasa, mimi nataka niombe hao wanasiasa ya kwamba let us honor this thing, ili pia tumheshimu rais, tumheshimu mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga ambaye alikuwa yule aliweka signature yake kule. Mimi nataka niambie rais, please Mr. President, make sure that hii kitu imekuwa implemented. Make sure hii kitu imekuwa 10 over 10 implemented. Kila kitu imefanywa vile tulifanya before 2027. Ndio tukielekea 2027 at least tujue kwamba kama nchi, tunaweza weka kitu kwa karatasi na ikuwe implemented. Kwa sababu for the longest time in this country tumekuwa tukiweka vitu kwa makaratasi. You remember BBI, ikawekwa kwa karatasi, pesa mingi ikatumika. We are good just on paperwork. Lakini implementation na kule ground, na vitu iwekwe at least ikuwe physical ni ngumu. So kwa sababu tunaamini ya kwamba sisi ni nchi ambayo tunajitegemea, at least hii ya 10 point agenda iwekwe, ikuwe rolled, mambo ifanywe, vitu ikuwe implemented, at least tusikuwe tu watu wa paperwork. Ya pili niongelee maneno ya kina Sifuna. Sifuna leo nimeona akisema 10 point sijui lies, of which ako right, kwa sababu yeye ndiye alikuwa Secretary General wa ODM. Hiyo kitu ikiandikwa ni yeye ndiye aliandika. Oburu hakuwa pale. So Oburu kazi yake ilikuwa ni kuona, na ku make sure kupush, si kutoa assumptions. The problem with Oburu is that yeye anatoanga assumptions. Yeye kazi yake pale ni kupush, ku make sure that the government ina implement ile agendas ambayo Raila alikuwa amesema, lakini si ku make assumption, si kufurahisha mtu, kwa sababu tunajua kuna wazazi ambao wanaumia, kuna wazazi ambao wanaumia, watoto wao waliuawa, then wewe una rush into conclusion na unasema imekuwa implemented 80%, of which you are very wrong. Sifuna ndio aliandika, na mtu asiwadanganya aseme Sifuna si spokesperson wa hiyo kitu, yeye ndio alidraft, he understand. Hata jana nimeona akina Kimani Ichung'wah wanajaribu kuelewa, they don't even understand the document. So yule mtu ambaye angekuwa key player kwa hiyo document ni Sifuna, kwa sababu he is the one who wrote the document. So angeitwa pale despite kukuwa na political differences ya UDA, sijui ODM, sijui Linda Mwananchi, kwa sababu ni benefit ya mwananchi, tuko na interest ya mwananchi. Sifuna angeitwa pale, akalishwe chini, aambiwe sasa hii ni 10 point agenda plan. Tunataka kuimplement na wewe ndio uliandika. Kuja hapa utuambie.
Vile tutafanya hii kitu, ukuwe part despite yeye ako na political difference na ODM. Unajua sasa ni kama hii nyumba imejengwa, kufika mahali yule fundi ambaye anaelewa ni mabati ngapi inataka, ni msumari ngapi ndio imepakia, sasa ndio mnamfukuza. So na mnasema fundi mwingine atamaliza, na ile fundi alikuwa ametoa nyumba from ground akijua style pale juu itakaa aje. So mnachanganya mambo mingi. So Sifuna is very right. Na mimi nataka niambie Oburu, ita Sifuna, President Mheshimiwa Rais, ita Sifuna, wakae chini pale, at least hii kitu ikuwe implemented for once, once and for all. Nikimalizia mambo ya siasa ya nchi tumeona sasa, the problem of this country is one, politics ndio imekuwa economic activity as we speak right now. Watu sasa wafanye kazi, watu sasa ni handouts. Tukisikia ati opposition iko Meru, sasa ndio tumeenda tumevaa makofia, kila mtu kofia, wamama kofia, kila mtu tungoje 200 200, 300 300, vijana pale wametumika kama goons. Na mahali tunaelekea kama nchi itakuwa ni shida, kwa sababu tuna breed goons, politics of goonism. Na kuna wakati ikifika ku control the goonism in this country, itatupea shida kama wananchi na generation ambayo inafuata, kwa sababu sahi every political rally in this country lazima kukuwe na goons, lazima kukuwe na wale boys in black uniform, ambao wanajaribu kusema kitu wanakufinya. Every political rally lazima kukuwe na tension, na tumeturn hii nchi ikuwe a political country. Hata watu sasa wafanye kazi. Kama mheshimiwa rais ako pale Westlands, watu wote Nairobi ambao wangekuwa wamefanya kazi wote wanafika Westlands, wanapewa 200 200 wanarudi. Uvushi ni mbaya. Sasa hii nchi sasa hii wanasiasa wote wangekuwa na fikiria sasa ni nini tunafanyia wananchi. Lakini si juu ya magari. Wale opposition wangekuwa wanaita press, si kutembea hapa kutusiana, sijui Kasongo, sijui nini, sijui hauna akili, sijui nini. Those all insults, mtumie kufanyia kazi wananchi. Opposition sasa hii akina Rigathigachagua wangekuwa wanaita press pale, waseme ya kwamba sisi tuko na shida na hii na hii na hii na hii. Government pia iwajibu, iwaambie tulitoa watu Nairobi River na ndio maana watu wengi hawakukufa. Lakini kama wale watu wangepakia karibu na Riparian land pale wangekufa. At least tukuwe na constructive conversation between ourselves na at least yenye inasaidia mwananchi. So the problem ni sisi ni vita tu, sisi tu ni goonism, sisi tu ni siasa ya matusi, siasa ya chuki, siasa sasa hata hatuelewi. Kuna mashule ambayo mpaka sasa haijapata capitation, hakuna mtu anaongelea. Kuna mahospitali ambayo mpaka sasa kuna shida na SHA, lakini hakuna mtu anaongelea. Kuna hii maneno ya mabarabara ambayo pale North Eastern maji imebeba barabara, hakuna mtu anaongelea. Kuna pesa ambayo tunasikia inapotea kwa SHA, nobody is speaking about it. Kuna mambo mingi, universities zenye collapse, pale Moi University Eldoret kuna Moi University ambayo ime collapse, hakuna mtu anaongelea, hakuna mtu anatoa solution ya the problems ambayo tuko nayo. Kazi tu ni kublame, kazi tu ni kutembea kwa magari, kazi tu ni kudish out pesa, na kusema mimi ndio nani, sijui who is who, sijui nani ako powerful. So the problem with is popularity. Kuna watu ambao wanataka popularity, ujulikane kila mahali, but haitatusaidia kwa sababu mimi kama mwananchi wa kawaida, wewe ukijulikana, na mimi nakujua tu kama mwanasiasa ambaye ni matusi, mwanasiasa ambaye hana idea, hana agenda, haitanisaidia. Lakini kama ningekujua kama mwanasiasa ambaye amesaidia kusimamisha ile shule, that's why unaona Mwai Kibaki anasema mpaka leo, kwa sababu alifanya mambo ambayo ni constructive sana. Yeye hakuwa kwa majuu ya magari, yeye hakuwa na insult, alifanya kazi yake na kwa mpango na kwa hekima. Mimi nataka kwamba wanasiasa na kutoa warning pia ya kwamba yule mwanasiasa yeyote yule, ambaye ataonekana tukielekea 2027, hata kujua wewe ni popular namna gani, bora tunajua unatumia goons, bora wewe tunajua kwamba makazi yako ni matusi. Tukienda mbele, tunataka nchi ambayo political ideology ina dominate, si maneno ya matusi. Wewe unajua nini hii maneno ya floods Nairobi tunaweza solve aje? Wewe utuambie ni nini tutafanya, lakini si ukuje useme Sakaja sijui nini, sijui nani, ku blame games. Wewe utuambie Sakaja pale amejaribu kutoa watu pale Mirikiti pale Muthurwa, ambapo mambo inakuwa mbaya sana pale, uchafu, maji nini, lakini watu wamekataa.
Lakini pia mtapata kesho maji ikitoka town hapa ingie pale Muthurwa, iwe watu ndio mtaanza kusema Sakaja ni mbaya, Sakaja hajafanya. So ni blame games. Rais na serikali yake William Ruto wametoa watu pale Riparian land, Nairobi River, ambao walikuwa wanaishi karibu na Nairobi River. At least I want you to imagine watu ambao wangepoteza maisha, on Friday, kama kungekuwa na watu ambao wanaishi kule riparian lands, my friends, tungekuwa na vifo mingi kama ya 2016. Kama mnakumbuka during Odero time and Uhuru's time, watu over 300 400 walikufa. Lakini juzi kwa sababu rais alifika na hekima yake akasema watu watoke pale kwa riparian lands, watu ambao wanaishi karibu na mto 30 meters around river Nairobi, na watu wakatolewa, na ndio ikasave maisha. Lakini ile siku kuna watu walimpiga rais na Sakaja wakasema ya kwamba wanafukuza watu. Juzi watu wametolewa hapa Thika Road, wale wa biashara. Ukifika hapa Thika Road unapata ya kwamba mfanyabiashara ambaye anauza viatu, anauza viatu kwa barabara. I want you to imagine that. Gari ikikuja anasongesha nyuma, gari ikienda anarudisha viatu. So we are risking lives, na sisi hatuoni kwa sababu sisi tunataka tu tukue popular, tumesimama na wananchi. Watu ambao wanauza wanafanya biashara karibu na barabara watolewe. Juzi maji ilifurika hapa River Thika Road, wale ile biashara ambazo zilikuwa kwa barabara na watu pale wangekufa, lakini kwa sababu ya hekima ya serikali watu walitolewa. Number 2, nimeona juzi government imetoa hii maneno ya barabara speed, ya madereva hapa kuendesha gari vile unataka. NTSA imetoa the rules pale na penalties mingi sana, na ni mzuri kwa sababu hapa tumekuwa tukipata accidents za mchezo. Unapata mtu ameambiwa drive 10 kilometers per hour, pale mtu anakimbia 100 kilometers per hour, na ana cause accident kama juzi ya Webuye, watu 20 wamekufa pale kwa sababu ya upuzi na kwa sababu ya mambo ambayo sisi tungekuwa tumezuia. Some things we must control. Na kucontrol lazima tutumie rules. So unapata kuna madereva ambao wameenda kotini pale, niliona wanataka kusema NTSA wamefanya makosa, lakini ili kucontrol maisha, kesho mtu akikufa hapa mnalaumu serikali, mnasema serikali haifanyi kazi, mnasema sijui what. Lakini please, nataka niwaambie Wakenya tukue na ile positive criticism, tukue na ile constructive criticism, tuelewe ni nini tunataka kama wananchi. Kama kuna mahali wewe mwananchi unaona unasaidiwa, please cooperate. Kama hii maneno ya limits kwa barabara, wananchi wanasaidiwa. Kama hii maneno ya kutoa watu kwa riparian, wananchi wanasaidiwa. Kama hii maneno ya kutoa watu kwa barabara, wananchi wanasaidiwa. Kama hii maneno ya kujenga affordable housing, wale wananchi ambao hawana vyumba, ndio wanasaidiwa. Kama hii maneno ya education, hii maneno ya SHA, ukifika village for now, maneno ya Harambee, mtu akikufa, mtu akifanya nini, imereduce kwa sababu ya SHA. Hii maneno ya education, kila kitu lazima ikuwe na challenges, lakini at the end of it tuone benefits ni yake ni nini, inatusaidia haje. So tusikuwe tu ni watu ambao tunalalamika kila mara, kulalamika. Kama unataka kusema hii kitu ni mbaya, tusikuwe ni watu ambao mtu akitoa proposal tunasema ni mbaya, mtu akiimplement proposal tunasema ni mbaya, mtu akisipotoa proposal ni mbaya, hiyo kitu isipokuwa implemented ni mbaya. So sisi kama Wakenya tunataka kusimama wapi? Na pia tukielekea 2027, makosa ni yetu, kwa sababu wale viongozi ambao wako hapa bunge ambao wanafanya ile mambo ambao wanafanya ambayo haieleweki, watu ambao wamefunga Mumias pale, ni nyinyi wananchi ambao mtawa vote in, alafu mnaanza kulalamika, mnawa vote in kwa sababu ya kuuza uongozi. Hii nchi lazima tumalize. Kama ni MP msiuse, mtafute yule genuine aspirant. Najua wengi sana, viongozi wengi wamefungiwa nje kwa sababu hawana pesa, lakini ile leadership wangapi wanatoa, ingekuwa na wisdom, ingekuwa imesaidia nje, lakini kwa sababu hawana pesa, wanafungiwa nje, lakini kwa sababu hawajulikani wanafungiwa nje. So sisi kama Wakenya tunajitakia, sometimes tunajitakia na ndio inatupiga. Kama tunataka kubadilika 2027, kama mnaona kuna mtu ako na maoni mahali na amesimama, na hana pesa, hata nyinyi mnaweza msupport, kwa sababu ukiingia ukiona wale wabunge ambao wanasaidia watu kama huyu mbunge wa Kiharu, Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro akiamka siku ya kwanza hakuwa na pesa in 2013. I know that very well. Lakini watu wa Kiharu walimuona kitu kwa huyo jamaa na akapewa nafasi, na ndio unaona mambo inafanyika Kiharu, kwa sababu he has the people's at heart, interest ya watu iko kwa roho. So Wakenya, Mimi nataka niwaambie, as we head to 2027, please, I want all of you to think, let us avoid this time. Sitaki mtu avote na emotion, kwa sababu tumekuwa tukivote na emotion. So this time round, pesa, emotions na hii maslogan tuachane nayo. Tuende na political idea, tuende na mambo ambayo yanahusu jamii, na tuende na watu ambao tunaona wako na uwezo. Mtu anakuwa na pesa lakini hana uwezo, hizo ni vitu different. Atakuja atatumia ile pesa tu kila weekend 200 na mnaenda. So mimi nataka niwaambie tukue watu ambao tunajua nini tunataka. Thank you and may God bless you.